Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Bwana, tuko na MC Beti bwana, hawaamini macho yao. Simba amequalify kwenda hatua ya robo finali. Una nini kwanza la kusema katika hili?
Nafurahi sana vien. Nafurahi sana kwa sababu hii furaha sio tu ya Simba, ni ya batu yote. Kuna watu Simba akifanya vizuri kimataifa wenyewe ndo wanaenda.
Mtu alifanya vizuri Simba kimataifa.
Kuna watu ndo wanaenda. Vien, ukisoma Biblia Waebrania 13 mstari ya pili, mle ndani inaeleza kuna watu, yani baraka ya mtu iko kwa mtu. Yani kuna watu baraka yao iko ndani ya Simba.
Wanasema amecheza na timu rahisi sana, mama ameshinda goli 4.
Rais wangecheza wao vie. Wangecheza wao. Wangecheza wao vie. Mtu Mungu mzazi yako, Mungu anikuumba. Mzazi amekuzaa, amekulea, amekupa elimu, amekusomesha. Kweli mtu na elimu yako na akili yako ambayo umepewa na Mungu, eti ulikuwa na mimi leo Simba anafunga. Nini faida ya kuwa na akili? Nini faida ya wewe kuwa na elimu? Faida yake iko wapi? Kama tu mtu uko na elimu, ulikuwa unajua leo Simba eti banafungwa. Elimu yako faida yake ni juu ya nini? Hiyo sikutukanisha wazazi yako. Hamna kitu ya hivyo. Vile nakwambia watu ya Simba leo ambao vile wamefunga, hamna kula daku. Ushindi leo ni daku tosha. Kama uko na mke leo usishiriki naye tendo ya ndoa, hizo ni tamaa. Sasa ushindi ya Simba elengi mingi kitoko. Ushindi ya Simba ni mautamu, unapaa utamu iliyotosheka ya juu sana. Vie wanasema si matimu nyepesi, wenyewe robo finali pekee waliingia ni Mapinduzi. Sisi tunaingia kwenye Confederation, tunaingia nayo, tunapambana. Simba leo Manula tu amepiga pasi kuliko kiungo mshambuliaji wa timu ya Gendarmerie.
Mchezo ulikuwa mgumu sana, lakini inaonekana kama kipindi cha kwanza Simba wakurudi kwenye rhythm yao, lakini kipindi cha pili wamerudi na wameenda kupata goli 3. Kuna watu wakasema kama kuna maongezi fulani vile inakufanyika.
Tulicheza kizuri, tuko tumewashambulia sana. Issue ambayo iko na naomba mwalimu afanyie kazi kutumia manafasi. Kipindi ya kwanza si ndo tulicheza nani wenyewe shambulizi amuna walifanya kipindi ya kwanza, kama walifanya basi ni moya, lakini sisi tulikuwa tuna attempt more than 10. Uko naona sisi tulishindwa kutumia manafasi tuli create. Kipindi ya pili tukaweza kutumia manafasi tuli create. Simba tumetawala muda yote ya mchezo, tumemiliki mpira sisi, tumecheza. Kitu pekee wametuzidi Gendarmerie ni kadi wa njano.
Ndio kitu kilichowazidi Simba.
Makona tunao tumewazidi, magoli tumewazidi, ball position tumewazidi. Sasa kitu wametuzidi kitu gani? Ni kadi basi. Mtu ya Simba yote ile ambaye anasikia sasa, shirika ya kazi ulimwenguni imeshatoa tamko, kesho amuna mtu ya Simba kwenda makazini. Ukiona mtu kazini kesho ameenda, huyo ni mshabiki ya timu nyingine, sio ya Simba.
Sio ya Simba.
Simba vie hata wote upande ya pili bayebi Simba eza nani? Mwanachama, mshabiki, mfanya kazi wa Yanga alishaongea, alisema Simba ni kitu likubwa, sio maneno ya wana Simba. Mwanachama, mshabiki, mfanya kazi wa Yanga mwenyewe alishaongea, alisema na Mkapa atoki mutu hata akakuyaka Barcelona atoki mutu na Mkapa. Mwanachama, mshabiki wa Yanga, mfanya kazi aliongea, alisema tangu ajuage mpira wa Tanzania ajawe onaga kizazi mpya hii ya Simba ambayo iko, sio maneno zetu. Sasa hiyo ozana ni upingane naye,
Lakini wakati anaongea alikuwa upande wa Simba bwana.
hata usongele juu ya kitu gani vile. Masuala za kuongea opinion azihusiana upande.
Alikuwa ni mfanyaji kazi wa Simba.
Hamuna kitu ya namna hiyo. Hamuna kitu ya namna hiyo. Opinion, maoni zake, vitu aliongea huyo mtu. Huko naona vie sio maneno zangu, ni maneno za mshabiki mwanachama ya matimu gani? Yanga, sio maneno ya mwana Simba. Mwanachama, mshabiki, mfanya kazi ya Yanga alisema kwamba kwa Mkapa atoki mutu, sio maneno ya Simba. Aliongea hivi mwenye uwanja vie tozobeta Simba toza likolo. Soki olingi te Simba olingi nini? Kama uipendi Simba utapenda kitu gani? Ha? Utapenda kitu gani? Manula ampea pasi 200 na ni goalkeeper leo.
Tumzungumzie Mugalu.
Chris Kope Mushima Mugalu. Amuna Kongole ajui mpira bien. Mkongo anazaliwa anajua kila Mkongo anao vitu mbili. Mkongo ayebi koemba, ayebi kobina. Mkongo anazaliwa anajua kuimba, anajua kucheza football.
Anajua kuturu.
Mugalu vile yuko fit, amuna mchezaji hapa anacheza. Ameweka goli mbili. Mugalu anafanya mazoezi, anakimbia kila siku mazoezi yake kutokea hapa hadi Morogoro.
Mugalu.
Abudi inafika ya kwanza naye ndo anafika. Mugalu mazoezi anafanya. Mchezaji ali chips, ali kuku, ali chakula ya mafuta. Yule Mugalu anakula ugali, akoli ya ketu, akoli ya pondu, oyebi pondu, zile majani zile za muogo mnaita nini?
Sambo.
Tusombe.
Akoli ya somba, akoli ya mbisi, huyo mtu utashindana naye. Alikuwa akienda hewani akirudi beki anaomba sabu.
Ndio.
Alikuwa akienda hewani akirudi beki anaomba sabu.
Ndio.
Naye
Hiyo ndo kazi ya Mugalu.
Chris Kope Mushima mechi maisha ingia ndani anakimbia uwanjani sasa. Hajatosheka.
Dakika zijamtosha.
Mugalu akiwa fit na pale hayuko fit 100%. Akiwa fit amana mchezaji anaonyesha shindana naye. Kitu nakwambia FIFA Huyo ndo balaa.
Msemee Inonga Baka.
Inonga Baka Varane.
Henock Inonga Baka kila siku tunaongea. Bakongole sasa Wakongo waangalie mpira mechi wa Simba.
Kwa nini?
Amuna Mkongo anaangalia mechi wa Simba sasa hivi. Kwa sababu akiangalia lazima alie. Amuna kiwango anaonyesha. Henock Inonga Baka mutu libanga. Mutu libanga, mutu jiwe. Ile mpira bado vie. Yule mtu bado ndo anapambana mdogo. Tunaomba apate hata vile hata 10% tu wa kipaji wake. Ndio utaona oyebi nani. Wakongo nimekwambia mtu anazaliwa nao vitu mbili. Uko unaona vie? Sisi vile Simba tunashinda inabidi wafurahi.
Sana.
Wakiingia mwenye machumbani bakosepela. Mimi mtu ya Mungu ni mlokole. Ukisoma Biblia Waibrania 13:2 inasema baraka ya mtu iko kwa mtu. Kuna timu baraka yao iko kwa Simba. Tukishinda ndio anashiki mataifa. Uongo?
Yanga ukumbuke.
Bwana, mwambie neno moja mashabiki wa Simba.
Tuendelee kupenda timu yetu, tusupport matimu yetu. Simba ndio kitu pekee inakupa furaha ya ukweli. Mpenzi atakusaliti, Simba ikusaliti. Kazi utafukuzwa, Simba usifukuzwa. Uko unaona vie? Kwa tupende kitu ambacho inatupa furaha ya ukweli. Wana Simba yote tunatembea na walinzi. Unaona huyu?
Ndio.
Na mulipa analinda mie. Na wana Simba yo. Sasa furaha iko juu. Watu bakosepela vie. Simba inatoa mafuraha, tunafurahi. Kwani tusiwe.